Kwingineko, mtazamaji, vurugu zimeshuhudiwa katika kijiji cha Kagongo, eneo bunge la Kiambaa, baada ya maafisa wa polisi kutumia gesi ya kutoza machozi kuwatawanya wakazi walioandamana kulalamikia hali mbaya ya barabara ya takribani kilomita 5 kutoka Kagongo hadi Karura. Wakazi hao wanasema barabara hiyo imekuwa ikitumiwa wakati wa kampeni za kisiasa huku wakiahidiwa kutengenezewa, lakini wapi? Abraham Gadesha na maelezo kamili.
Wakazi wa Kagongo, eneo bunge la Kiambaa, waliandamana wakilalamikia kuharibika kwa barabara ya Kagongo hadi Karura, wakisema wameahidiwa kutengenezewa barabara hii kwa muda mrefu.
Hatutaki kusikia matusi yao, tunataka hii barabara sisi. Ona, nimekuja nikianguka na mtoto juu ya hii barabara na nilikuwa naenda kibarua. Wanasindanga wakifanya kampeni na hii barabara kila time, wanangojea sasa hii mwaka ise wakimbie huku.
Sasa wakati tunajaribu kupata haki yetu, ambapo tunapigwa marungu, matia kazi, sasa tunauliza na tujakosa kitu ya mtu. Sasa haki yetu tutapata lini? Tafadhali tunaomba tu hapo mtusaidie. Tumeahidiwa mara mingi sana, mpaka hata matinga sinaletwa sinawekwa. Wanatudanganya. Walileta mataa wakaachia huko juu, singine sijui zilienda wapi. Huko tunapita tu kwa giza.
Hii barabara tumeahidiwa like, wacha baba yangu, baba yake. Kila saa wanaambiwaje barabara itatengenezwa, barabara itatengenezwa. Sasa leo tumeamua wacha tuulize swali, tujibiwe. President Ruto alituambia hapa akiwa hapa Gachie, barabara itengenezwe. Kawanjiku ametuambia barabara itatengenezwa. Mwaura ametuambia barabara inatengenezwa. But nothing happens. Ahadi ilikuwa barabara itengenezwe na iwekwe lami. Na mpaka wakakuja wakaweka beacons. Wakatuwekea beacons, wakatuambia sasa kila mtu aondoe fence. Ile kama fence yako iko kwa barabara uondoe. Watu walifanya hivyo. But nothing happened.
So tunakuomba rais wetu, tunakupenda sana, utusaidie kutrack hii barabara 5 km ilienda wapi. And 2 weeks, 1 month ago it was gazetted. Kagongo Karura Road. Hata kama ningekuwa na hiyo article ningewaonesha. It was gazetted.
Mtu akikuja hivi na bodaboda lazima ushukie huku chini, huwezi panda huko juu, juu utaanguka. Alafu hii barabara inakuanga na giza sana usiku. As we are tired, I don't think we are going to go and tutachaguana tena barabara yetu ikiwa hivi. They have to do something about it.
Ombi la wakazi hawa ni kwa viongozi wao kutimiza ahadi waliotoa ya kuwatengenezea barabara hii. Abraham Gadesha, NTV Mashinani, kutoka Kagongo, kaunti ya Kiambu.